Bado swala la versus battle kumhusu rapper Jay-Z linachukua nafasi kila kukicha. Ukumbuke mwishoni mwa mwaka 2021 yeye mwenyewe kupitia Twitter alisema kwamba haoni rapper yoyote kwa stage ambaye anaweza kuingia on stage na kumchallenge kwa kupiga hits after hits na kumake. Na mara baada ya hapo watu wengi wakaanza kuzua mjadala via Twitter and Instagram, ni nani ambaye anaweza kumchallenge Jay-Z, wengine wakisema kwamba hakuna kutokana na records ambazo tayari amekwisha kuziweka kwenye muziki. Na sio hivyo tu, rapper Future akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza kumake Jay-Z on versus battle, na sio hivyo kwa sababu yeye ni mkali upande wa street kumzidi Jay-Z mwenyewe. Na haikuishia hapo, kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa muziki wakawa na wapick baadhi ya wasanii ambao wanadhani kabisa na wanaamini wanaweza kumchallenge Jay-Z, akiwemo Nas, Eminem, Kanye West, na wengi wakawa wakidai kwamba Lil Wayne ni mtu ambaye ni sahihi anaweza kumchallenge Jay-Z on versus battle, battle ambayo inaendeshwa na Swizz Beatz pamoja na Timbaland ambayo ilianzishwa mwaka 2020 kipindi ambacho virusi vya corona vilikuwa vimechukua nafasi. Sasa kuna hiki kutoka kwa Kodak Black, rapper huyu kutokea State, amezua gumzo via Instagram and Twitter, na hii ni mara baada ya kusema kwamba anataka kumchallenge Jay-Z kwenye versus battle. Kodak via Twitter alitweet hivi: nataka kuingia kwenye versus pamoja na Jay-Z, na kama akinishinda basi atamiliki asilimia 15 ya catalog zangu za kimuziki, lakini ikiwa nikimshinda, yani nikimake, basi mimi nitakuwa rais wa Roc Nation na yeye atakuwa vice president. Hapa akimaanisha kwamba atamtoa kwenye ile level ya juu kama bosi wa Roc Nation, licha kwamba kwa sasa mtandao huo amekwisha kuuza na Jay-Z yupo kwenye bodi ya madirector, lakini ana asilimia 20 pekee kati ya asilimia 80 ambazo zinamilikiwa na Jack Dorsey aliyekuwa CEO wa Twitter. So hii ni tweet ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana kuona Kodak Black kutaka kumchallenge Jay-Z upande wa muziki, na ukumbuke hao ni wasanii wawili ambao wapo kwenye era tofauti. Era ya Jay-Z ni tofauti na era ya muziki wa Kodak Black, lakini rekodi mbalimbali ambazo anazo Jay-Z ziko mbali sana, yani yupo makilomita kimuziki upande wa rekodi, hits, muziki, albums, tuzo na mengine kumzidi Kodak Black. So wengi wameweza kumock Kodak Black kwa hiki ambacho amekisema. Uona lipi la kusema juu ya hiki ambacho amekisema Kodak Black kwamba anataka kumchallenge Jay-Z kuingia naye kwenye versus battle? Hii hapa ni SNS, mimi ni GN Man.